Kiswahili kuthibitishwa kama lugha ya pili duniani baada ya Kiingereza. Hizi nabii ambazo naziongea tayari nishaziongea, lakini nimeziweka hivi ili na wewe usikie na upate mzigo wa kuombea hizi nabii. Kwa hiyo nasema Kiswahili kitakuwa lugha ya pili duniani baada ya Kiingereza. Na nimeona bidhaa nyingi sana zikitumia, na nimeona mataifa mengi sana wakitamani Kiswahili, na nimeona mpaka Ulaya wakitamani Kiswahili. Kiswahili kinakwenda kukua sana. Kwa hiyo shilingi ya Tanzania, lugha ya Tanzania itakuwa Kiswahili hii Tanzania. Ndio maana nasema Watanzania, Mungu anatupenda. Mungu ameniambia anataka ainue Tanzania. Nilikuwa naomba, nilikuwa na mlima Kilimanjaro, akaniambia kama jinsi huu mlima ulivyokuwa mrefu ndivyo ulivyokuwa juu sana, ndivyo mataifa wataujilia. Subiri nikusomee neno. Ni Isaya 2, Isaya 2:2. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na itakuwa katika siku za mwisho. Hizi ndio siku za mwisho. Mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima Kilimanjaro ni nyumba ya Bwana. Katika ulimwengu wa roho niliona nyumba ya Mungu iko mahali pale. Na nikaona mataifa wakija makundi makundi Tanzania. Tanzania ni mahali pa ajabu sana. Pesa yake imewekwa juu sana. Ni pesa ambayo itashikilia uchumi wa Afrika. Lugha yake itakuwa ya kwanza Afrika. Ulimwengu mzima utatembea katika lugha hii. Angalia, mlima wa kwanza ni Everest, mlima wa pili ni Kilimanjaro. Katika ulimwengu wa roho iwe ni ishara. Sema tu wenyewe Watanzania hamjui kuombea. Kuna siri kubwa sana ambayo imefika Tanzania, ambao Watanzania wengi sana hawajui. Na mimi Mungu ameniambia kwamba mlima huu wa nyumba ya Bwana, kuna jambo ambalo Bwana ameweka katika Tanzania. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka katika uchumi wa nchi hii. Hii shilingi ya Tanzania ndio shilingi ambayo ndio hela ambayo itatumiwa. Hii hela utakuwa una uwezo wa kutumia kokote, kwa sababu Afrika ilitengwa na nguvu za Mungu sasa hivi za Bwana ziko Tanzania. Na Tanzania ni kwa ajili ya Bwana, na Bwana anaangalia Tanzania. Kwa maana ile kitovu cha amani kipo Tanzania. Naongea hivi ili utakapoona shilingi ya Tanzania imetangazwa kuwa shilingi ya Afrika usishangae. Naongea hivi kwa sababu utakapoona lugha ya Kiswahili imetangazwa kuwa lugha ya Afrika usishangae, kwa sababu ni lugha zingine zote ziko chini. Na siku zote hawamwangalii aliye chini, wanamwangalia aliye juu. Huwa hauangalii chini. Ukitembea uangalii chini, unaangalia mbele na unaangalia juu. Na Tanzania iko mahali pa juu. Kilimanjaro ni mlima mrefu ambao uko Tanzania. Kwa hiyo mambo yote ya Tanzania yako juu. Kwa hiyo shilingi ya Tanzania itakwenda kuwa shilingi ya Afrika. Na pia lugha ya Tanzania itakuwa lugha ya Afrika ambayo ni Kiswahili.